Plantamedia.
Hapa mwanangu sijawahi kuona maji yakijaa.
Mvua yaua watoto wawili Dar es Salaam, pia yaharibu miundombinu na kuzua kero kwa wananchi. Watoto wawili waliopoteza maisha kutokana na athari za mvua kubwa za masika zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam. Kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa ameeleza tukio la kwanza lilitokea Mei 8 mwaka huu saa 9 kamili alasiri maeneo ya Goba wilayani Kinondoni. Alimtaja mtoto aliyefariki dunia kuwa anaitwa Francis Beato ambaye ana umri wa miaka 6 baada ya kutumbukia kwenye kisima cha futi 30 kilichokuwa wazi nyumbani kwao hapo hapo. Alieleza kuwa mtoto huyo alitoweka siku 2 na baadaye alikutwa ndani ya kisima hicho akiwa ameshafariki dunia tayari. Kamanda Mambosasa alisema mtoto mwingine ambaye alikadiriwa kuwa na umri wa miaka 4 mpaka 5 alifariki dunia Mei 12 mwaka huu maeneo ya Gongo la Mboto katika Mongo la Ndege. Alisema mwili wa mtoto huyo ulikutwa ukielea katika mto Msimbazi ukiwa hauna jeraha lolote na alihifadhiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kadhalika alisema mvua hizo zinazoendelea kunyesha zimesababisha uharibifu wa baadhi ya majengo ya shule ya msingi Mwale iliyopo Kiwalani, majani ya chai ambako pia iko Kiwalani na shule ya sekondari Kibasira iliyopo manispaa ya Temeke ambayo imejaa maji na kusababisha kushindwa kuendelea kwa masomo, kwa hiyo watoto wako tu nyumbani. Kamanda Mambosasa alitaja madhara mengine ni kufungwa kwa baadhi ya barabara za jiji hilo ikiwemo barabara ya Morogoro katika eneo la Jangwani na vitu vingine kuharibika zaidi na zaidi. Bwana, ili kupata habari nyingine punde tu zitakazokufikia kwa muda mfupi, fanya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha utagusa kengele tu mara moja itakayotokea hapo, utakuwa umejihakikishia habari zote muhimu kupata kwa wakati.